Watu ambao wakitaka kushiriki kazi ya Mungu wanapata shida sana. Kuna watu wengine hapa huwa wanafika kanisani kwa neema ya Mungu. Kuna watu wengine hata kuja kanisani wanaogopa, kwa sababu hiyo safari ya kuja kanisani watakapoianzisha hapa katikati wanakutana na vipingamizi visivyokuwa vya kawaida. Unashangaa ni wewe peke yako tu magari yanakukosa. Unashangaa ni wewe peke yako tu bodaboda zinakukosa. Unashangaa ni wewe peke yako tu watu wanakupamia. Ukiwa unataka kushiriki kazi ya Mungu, kuna vipingamizi unaviona kwenye maisha yako. Hiyo ni dalili, hiyo ni ishara ya kwamba kuna maagano yanayokutesa wewe, yanayokuzuia wewe, yanayokufunga wewe, kwa sababu maagano yaliyoko ndani yako, yaliyofanyika ndani yako, hayawezi yakakuruhusu wewe ufanye agano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiona wewe unapata shida kushiriki kazi ya Mungu, hiyo ni ishara ya kwamba tayari umeingizwa kwenye maagano au umejiingiza kwenye maagano. Nadhani kuna watu hapo wananielewa. Nadhani hapa kuna watu wameanza kuelewa kwa nini wana vita kubwa sana wanapotaka kushiriki kazi ya Mungu. Kama ni wewe, piga makofi mbele za Bwana. Bado haijatosha, sijaona watu wanaopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona wewe unataka kushiriki kazi ya Mungu na kuna vipingamizi vikubwa vinavyojiinua kinyume na wewe, tayari upo kwenye maagano. Kuna mtu mwingine akisema kesho ninaenda kanisani kumwona mtumishi, unaamka asubuhi unaumwa vibaya sana. Na ukisema basi siendi, unapona. Kuna watu hapa akisema nataka niende kwenye ibada, nataka niende kwenye hii semina, nataka niende kwenye hili kongamano, ukisema tu hivyo unashangaa ghafla hela zinapotea, hata nauli ya kuja kanisani unakosa. Ukiondoa mawazo ya kuja kwenye kongamano au semina au kwenye ibada, unashangaa fedha zinarudi. Kwa nini? Kuna maagano ambayo yanakuzuia wewe usishiriki kazi ya Mungu kikamilifu. Kwa hiyo ukiona unapata shida sana kushiriki kazi ya Mungu, hiyo ni ishara ya kwamba kuna maagano ambayo tayari yamefanyika kwenye maisha yako. Kuna watu hapa halmanusla mfe kwa sababu ya kushiriki kazi ya Mungu. Kuna watu hapa mmevamiwa kimagonjwa, mmevamiwa kiuchumi kwa sababu ya maagano mlionayo. Kwa sababu kila agano linapofanyika huwa lina malengo yake. Kuna watu hapa hao waliofanya maagano, na hayo maagano yenyewe yanajua ya kwamba ukiendelea kuwa hapa utafunguliwa na utakuwa hai tena. Kwa sababu kuna watu wamekaa hapa leo, miaka 5 ijayo kama hawatafunguliwa watakuwa tayari wameshakufa. Sijui kama unalijua hilo. Kuna watu tumekaa nao hapa mwaka mmoja na nusu ujao tayari watakuwa wameshazikwa kwa sababu ya maagano walionayo. Kwa hiyo shetani anajua utakapoanza kushiriki kazi ya Mungu kikamilifu, hapo ndipo maagano walioyafanya yatakapoanza kuvunjika. Hapo ndipo makafara walioyatoa yatakapoanza kuvunjika. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye hapa. Wewe unayejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe unayesimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, lazima ujue ikiwa yako maagano yalifanyika kwa wewe kujua au kutokujua, yanavunjika na unakuwa hai tena, yanavunjika na unakuwa huru tena, kwa sababu unaposimama kwa ajili ya Mungu, Mungu atasimama kwa ajili yako. Am I talking to somebody right now? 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 Sijui kama kuna mtu nazungumza naye hapa. Kama tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo wewe kushiriki kazi ya Mungu ni hatua kubwa sana ya kuyashinda maagano.
Kwa sababu siku zote hauwezi ukayashinda maagano kwa nguvu zako. Maagano ya kishetani yanashindwa kwa nguvu moja tu, na hiyo nguvu ni nguvu ya Mungu peke yake. Kwa hiyo kama wewe hauna nguvu ya Mungu, au kama wewe haujaipokea nguvu ya Mungu, au kama wewe hautaipokea nguvu ya Mungu, maana yake ni kwamba hayo maagano ulionayo yatakuwa siku si nyingi. Geukia na kumwambia Mungu akusaidie uwe na nguvu ya Mungu kila unaposhiriki kazi ya Mungu kikamilifu. Shike mkono mwambie, kila unaposhiriki kazi ya Mungu kikamilifu, hayo maagano yanayokufuatilia yavunjike vunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu hapa kila anapojaribu kushiriki kazi ya Mungu anakutana na vipingamizi. Ukianza kuomba yaani kuna watu natamani wangekuwa wanarekodiwa afu tunawaonyesha mifano. Kuna watu hapo wakianza kuomba maneno yanapotea, wanaanza tu kunong'ona vitu ambavyo havipo. Wako watu wa design hiyo. Kuna watu hapo wakianza kuomba kwenye vyumba vyao wanaanza kubilingita chini, wanaanza kugalagala. Maagano yanawazuia wasiombe. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Sijui kama kuna mtu anaelewa hichi ninachokizungumza. Kuna watu wakianza kuomba kwenye, wakisema tunataka niombe, mara unashangaa mkono unaganda. Kwa nini? Maagano yanakuzuia usiombe. Kwa sababu wanajua utakapoanza kuomba umeshiriki kazi ya Mungu, na utakaposhiriki kazi ya Mungu, hapo ndipo utakapopokea uhuru kwenye maisha yako, utakapopokea uhuru kwenye ndoa yako, utakapopokea uhuru kwenye kazi yako, utakapopokea uhuru kwenye biashara yako, utakapopokea uhuru kwenye familia yako. Maagano na hayo walioyafanya maagano, wanajua utakapoanza kushiriki kazi ya Mungu, hapo ndipo utakapoanza kufunguliwa. Kwa hiyo kuna watu mkianza kuomba mnaanza kuumwa ghafla. Kuna magonjwa ya ghafla, sijui kama unayajua. Kuna magonjwa ya ghafla. Wangapi wananielewa? Kuna kitu kinaitwa pressure za ghafla. Ukisema nataka niombe, pressure ya ghafla inakuja. Pressure iko juu, pressure inashuka. Kwa nini? Sio kwa sababu nyingine, hawataki wewe uombe, kwa sababu wanajua utakapoanza kuomba, utakapoanza kushiriki kazi ya Mungu, hapo ndipo ile misingi ya maagano walioyafanya yatakapoanza kuvunjika. Kwa hiyo tunapozungumzia kazi ya Mungu, usije uka undermine kazi ya Mungu, usije uka undermine wewe kuja kanisani, usije uka undermine wewe kushiriki makongamano, usije uka undermine wewe kushiriki semina, kwa sababu utakapoanza kushiriki kazi ya Mungu, hapo ndipo ushindi dhidi ya maagano utakapoanza kutokea juu ya maisha yako. Am I talking to somebody right now? Sijui kama kuna mtu nazungumza naye hapa. Inua mkono wako juu, sema Mungu nisaidie niweze kushiriki kazi yako kikamilifu. E Baba nisaidie ili niweze kushiriki kazi yako kikamilifu.